Zinatolewa nyingi chache? Nyingi. Tusimame.
Mtasongeza ng'ombe waume saba
Mtasogeza ng'ombe waume saba. Hawako saba kweli? Hebu twende tuhesabu mbili mbili. Nenda, kumbe umefungua mapema. Haya, tuhesabu. Ng'ombe saba chinjwa. Halafu na kondoo waume wawili.
na kondoo waume wawili na wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 14
Haya, wakamilifu 14 wanachinjwa
pamoja na sadaka yake ya unga
pamoja na sadaka zake za unga
na sadaka zake za vinywaji kwa hao ng'ombe na kwa hao kondoo na kwa wale wana kondoo kama hesabu yao ilivyo.
na sadaka zake za vinywaji kwa hawa ng'ombe, kwa hawa kondoo, na wana kondoo kama hesabu yao ilivyo. Sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya vinywaji, kwa kuiandama hiyo amri.
Zaidi ya hiyo sadaka kuteketezwa ya siku zote na hiyo sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji.
Sasa fuateni maelekezo yangu.
Siku ya nane mtakuwa na kusanyiko la makini sana,
Tena siku ya nane mtakuwa na kusanyiko makini sana, hamtafanya kazi yote ya utumishi.
hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kusongezwa kwa moto,
Mtasogeza sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kusogezwa kwa moto, harufu ya kupendezwa kwa Bwana.
harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mmoja
Jamani, atasogezwa ng'ombe mume mmoja, huyu hapa ng'ombe mume mmoja, siku ya nane chinjwa. Na nini msomaji?
na kondoo mume mmoja
Na kondoo mume mmoja chinjwa.
na wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu saba,
Na wanakondoo wakamilifu wa mwaka wa kwanza watakuwa saba,
pamoja na sadaka yake ya unga
pamoja na sadaka yake ya unga, pamoja na sadaka zake za vinywaji, kwa huyu ng'ombe na huyu kondoo, pamoja na hao wanakondoo kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama hiyo amri.
na sadaka zake za vinywaji, kwa huyo ng'ombe na kwa huyo kondoo na kwa wale wana kondoo kama hesabu yao ilivyo, kwa kuiandama amri, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, zaidi ya hiyo sadaka kuteketezwa ya siku zote, na hiyo sadaka ya unga na sadaka yake ya kinywaji.
Na mbuzi huyo mume mmoja huwa sadaka ya dhambi zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na sadaka ya unga na sadaka yake ya vinywaji. Hiyo ni siku ya nane. Wote mnaweza mkaondoka, mkabaki huyu. Sasa toa mifuko. Ukikutana na mtu hivi barabarani, huyu mtu tunasemaje kwa Kiswahili? Amefanyaje? Semeni Kiswahili kizuri maana hubiri hili linaenda hewani. Amefanyaje? Very good, hiyo Kiswahili. Amefanyaje? Ameishiwa. Amefanyaje? Hii Kiswahili Israeli ya kiroho ya zamani. Asante, nenda. Israeli ya kiroho ya zamani, mtazamaji, ni kwamba watu walienda kwenye makambi. Jana niliwasomea, utakapomaliza kuvuna yatokayo sakafuni mwako, yale uliyoyataabikia. Wote mniangalie tafadhali na unisikilize. Israeli walipokuwa wakiingia kwenye makambi, waliingia kwenye makambi siku ya kwanza wanamtangazia Mungu ya kwamba Bwana, kwa kuwa ulitubariki sana, sema ehe, tunakutolea ng'ombe 13, tunakutolea kondoo wawili, tunakutolea wanakondoo 14, tunakutolea sadaka ya unga, tunakutolea sadaka za vinywaji, tunakutolea pamoja na mbuzi moja kuwa sadaka ya dhambi. Siku ya pili, Bwana, sio unatuona tuko tu kwenye makambi, hatuna kazi? Ndiyo. Kwa hiyo lazima sadaka zinapungua. Unisikilize kwa makini hapa. Lazima sadaka zinapungua kuonyesha ya kwamba wakati tukiwa kwenye makambi hatuingizi kipato chochote, lakini hatuachi kukutolea sadaka. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa? Kwa hiyo kadiri wanavyokaa, siku ya kwanza wanakuja kila mtu pochi imejaa. Wanakuja pochi imejaa. Mimi nimebarikiwa kuwa na mbao, mimi nimevuna mbao, mimi nimelima mahindi, mimi nina mifugo. Mungu, tunakutolea siku ya kwanza sadaka ng'ombe 13. Siku ya pili, Mungu, hatuna kazi lakini bado mifuko imetuna kidogo, 12. Siku nyingine 11, siku nyingine 10, siku nyingine 9. Lakini siku ya nane ambayo ni Jumamosi kabisa, Mungu, unajua wiki nzima tumekaa hapa lakini hatuachi kukuabudu Bwana. Kwa hiyo tunakutolea kang'ombe kamoja. Kwa hiyo tunakutolea mbuzi mmoja. Kwa hiyo kazi ya makuhani, mimi na wachungaji wageni, Tunainua mikono. Bwana, wanaporudisha mifuko yao, wanaporudisha mifuko yao hivi, Mungu nenda kajaze. Haleluya! Ndipo kwa mali zako mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapofanyaje? Zitakapojazwa. Ndipo Israel walimtolea Bwana. Hivyo ndivyo Israeli walivyomwabudu Bwana kwenye makambi. Niwaulize swali, ingelitakiwa sisi leo tufanye ibada hiyo, tungeweza? Halo, tungeweza? Tusingeweza kwenye